Bwana, nimesikia maneno mengi, kelele nyingi sana kuhusiana na mwamuzi Arajiga. Arajiga, mimi nikwambie, yoyote anayekusema kuhusiana na mechi ya Mzizima Dabi, we mshike bega tu, ondoka na mazagazaga, shika bega, tembea na mazagazaga. Alafu kelele za Mpanzu si Loemba sijui hivi, si tumekubaliana Simba dirisha dogo limelipa? Tumekubaliana kwamba Simba ina kikosi kipana. Hii milio ya nini? Unaposema waamuzi ni wachambuzi, mbona mechi ya Coastal Union mchezaji wa Coast amesukumwa na Ture kwenye box, tena wa mwisho Ture hata kadi ya kupewa, mkakaa kimya kama mnaaga maiti. Sio hapo tu, Libasse Gueye amekuwa akihusika kwenye penalti za uongo, hamjawahi kukemea. Kuna mechi ambayo Kibu Dennis alikosa penalti, ilikuwa sio penalti, mkakaa kimya wachambuzi, kama mko njia panda, mnaagua mnaloga kimya. Kwa hiyo sasa tukubaliane kwamba Simba haina kikosi kipana. Kwa hiyo Yanga ikikosa wachezaji wake wa kikosi cha kwanza, oh, Yanga hii mbona ina wachezaji wengi, ina kikosi kipana. Imemkosa Dickson Job, imemkosa Ibra Bacca, imekosa Pacome Zouzoua. Hii Yanga hii mbovu hii. Jamani, vipi tuwaelewe namna gani? Kwa hiyo jana angekuwepo Loemba ndo Yanga ndo Simba ingeshinda. Ha? Azam jana Kitambala bora hajacheza jana na wengine kibao tu hawajacheza. Sasa Simba mumshukuru Ibenge. Ibenge sabu zake jana zilikuwa zinakwenda kuwanufaisha. Sikupendezwa na Ibenge kumuondoa Idi Nado na ule Aba yule. Wale walikuwa wanawapa uhuru sana Simba kuweza kucheza na kupandisha mashambulizi, lakini wakati wako hapo kiwanjani Simba ilikuwa iko uwani mpaka possession kipindi cha kwanza Simba ilizidiwa. Baada ya kuondolewa wale Aba pamoja na Idi Nado, ni kwamba uliona kabisa hata Feitoto hakuwa yuko vizuri. Mumshukuru Ibenge jana. Hata tukubali matokeo, huwezi kushinda wewe kila siku, we nani? Yaani wewe kila siku ushinde, we nani? Kwa kikosi gani bora ulichokuwa nacho? Acheni mambo ya kiuni. Na waambieni kweli leo. Leo Yanga itanangwa leo. Leo waamuzi watasemwa leo. Waamuzi wakivurunda kwa Yanga. Yanga imenyimwa goli halali kabisa la TRA la Mwanengo. Kimya. Yanga imenyimwa goli halali kabisa la Pacome Zouzoua na Tanzania Prisons KMC hapo. Watu hata kuchambua mjasema chochote. Mmekaa kimya. Wahuni wakubwa nyie.